Hebu nisikilize, acha ujinga wako. Hujui mimi kwenu kwenye familia yenu nimetoa gharama kiasi gani? Afu leo umemaliza chuo wakati makubaliano yako ya wewe na ya mimi na shangazi yako, ukimaliza chuo mimi nakuja kujichukulia jimbo.
Sasa wewe kama ulikubaliana na shangazi, mimi ni shangazi.
Sawa? Ah, sasa wewe tumia na ulikuwa unajua natoa.
Mimi ninachojua nitumie hela shangazi. Wewe kama unahisi ulipeleka vimia mia vyako kule ukahisi utanipata, umefeli. Mimi sio shangazi.
Shangazi yako ana kipato gani cha kukusomesha?
Haijalishi.
Haijalishi. Eh? Basi sio mbaya.
Ninachojua kama aliomba msaada, sijui aliuza nini, nilisoma kwa hela ya shangazi. Kama ulijibebisha kule kwa shangazi ili unipate, imekulamba.
Sio mbaya.
Tafadhali.
Nisikilize. Naenda kumalizana na shangazi yako.
Nenda ndiyo. Mwangalie vile. Misikio ile.
Ni love behind madness, mapenzi ndani ya kichaa, ninaishi bila furaha ndani ya ndoa isiyo yangu.
Nakuona mkuu, nazurura kidogo.
Hebu dogo nisikilize. Tena naomba unisikilize kwa makini. Nenda kaongee na yule mpumbavu mwenzio. Sijui anamuita Kinda, sijui anamuita nani.
Muuza mahindi.
Muuza mahindi hicho cheo chake, mimi sijui chochote. Kuanzia sasa hivi muda ninapozungumza, mwambie sitaki mazoea yoyote na Isabela. Ajui nimetumia gharama kiasi gani mpaka yule binti amefikia pale. Sio kwa sababu anaona amerudi kutoka chuo basi anamgandaganda tu bila kujua mimi nahangaika kiasi gani. Iwe mwanzo na mwisho. Kaza mtoto wa kiume, sio unajichekesha chekesha. Mimi napokuwa niko serious, sio unajichekesha chekesha. Hiyo taarifa naomba mpelekee.
Sawa, na kaza. Lakini si unajua kupeleka ujumbe hauna buku.
Alafu dogo nitakukataa. Na sipendi mazoea. Mimi niko serious, unauliza habari za buku. Maana yake nini? Hebu tembea, jikatae.
Sama mtu eh. Mimi nilikuwa na shida kama na 50 hapo na kazi nayo chapu hivi. Kama kuna uwezekano kama inaweza kupatikana basi unaweza ukanibless afu kafanyia mazingira. Ah, baadaye baadaye. Ah, okay sawa. Poa. Sasa unajua bwana, mimi wakati mimi napita pita nimekutana na mjomba wangu Isabela pale amekaa njiani analia. Sasa sijajua kama shida ni nini. Eh. Yaani kumbe analia kisa ule nani yule bwana wake yule. Sasa mbona ni kama analipiga teke bakuli la dhahabu? He? Sasa yule mchoma mahindi yule atampeleka wapi na ufupi wake ule, maisha yake yenyewe hayaeleweki, hana mbele wala nyuma yule bana. Basi sabi mkubwa, mimi nishakuelewa. Sasa basi nifanyie basi kale ka mzigo basi, unajua mimi na kazi nako. Na kazia usije ukasahau mazingira, si unajua tena. Basi poa, nakutegemea. Hivi mimi ndo narudi eh? Sio muda nitakuwa nimeshafika hapo. Haya, poa, baadaye.
Bad boy, mimi mpenda mishangazi na kulelewa, sijui lini nitatafuta kwa jasho, sijui itakuwaje siku tukiunganishwa wote na kuambiwa tulipe.
Yani kama najiona nitakavyouponza mwili wangu.
Blaza samahani.
Bila samahani.
Unajua nimekutafuta sana. Nimekutafuta sana. Mimi nilikuwa na mazungumzo na wewe na hata ile simu niliyokupigia ile pale.
Ndio.
Ni kwamba nikutane na wewe, nilikuwa na maongezi machache.
Ndio.
Ya kuongea na wewe.
Sawa.
Mimi kuna kitu nataka kujua kutoka kwako.
Ndio.
Hivi wewe na mjomba yangu Isabela mkoje yani?
Anyway, mimi Isabela.
Haya, Nyangema, oya! Ha! Nyangema, Nyangema, Nyangema. Kupenda penda buku kutakugharimu wewe mtoto wa kiume.
Oya, vipi wewe? Mbona jifaa kama unapita?
Nishasahau kama uko hapa.
Sasa umetoka dakika mbili tu hizi hapo niambia umesahau kama umetoka hapa. Mbona naona una mizinguzi?
Tatizo swali mfano na mti ndio maana mimi sijakuona.
Dogo unazingua. Sasa nani?
Nimeenda kule, acha kujiongelesha, mimi ndo umenituma, inabidi nikuongeleshe mimi, so wewe.
Okay.
Pale nimeenda nimpiga story wewe na shangazi, maana yule shangazi si shoga yangu yule. Nimpigia story lakini bahati mbaya.
Bahati mbaya tena?
Lakini usinyang'anye buku lako.
Wewe issue ya buku achana nayo. Issue imeendaje?
Na nilio nimekaa pale na shangazi yule, mara pikipiki hiyo imekuja boda boda. Imekuja kumchukua, ameenda na nilio chuo.
Kwa hiyo unataka kuniambia likizo imeisha?
Likizo.
Kwanza hebu ngoja, kwanza yule anasoma?
Yule anamalizia kidato sasa hivi.
Aha, sawa. Sasa mimi nataka nishauri kitu kimoja hapa, sawa? Wewe shangazi yake yule si una mazoea naye kidogo?
Yaani mimi yule shoga yangu yule, yani mshoga yangu mkubwa, yaani mkono wa kulia na mkono kwa mkono, ubavu wa kushoto na wa kulia, yote ya kwangu.
Sawa. Sasa mimi ninachotaka kiujumla, yule binti nimempenda. Sawa eh? Yule binti mimi nimempenda na nataka nimuoe. Kwa hiyo sasa hivi nataka nitengeneze ule ukaribu na shangazi yake ili angalau nianze kuweka visasampa sasampa, si unajua?
Na yule anapopenda pesa yule, yaani yule utampata chapu tu, anapenda hela yule kama afisa wa benki.
I say. Basi sawa, mimi nadhani kwa sababu tumeshafahamiana, wewe sasa hivi utakuwa rafiki yangu. Yaani jambo lolote tutakuwa napiga nawasiliana na wewe, alafu baada ya hapo najua mambo mengine yote tutakuwa tunayamaliza fresh. Yaani kuanzia sasa hizi mimi rafiki yako yani. Sawa, kama kuna jambo lolote lile nini linakuhusu sijui kitu fulani, wewe ni cheki tu michapu, sawa? Ehe.
Wewe una hela kweli? Maana mimi sasa hivi sitaki marafiki wasiokuwa na hela sasa hivi.
Utaki marafiki sio kwa na hela, miwani yenyewe imepinda namna hiyo kweli rafiki yangu. Kweli ndio uniambie upende marafiki sio kwa na hela kweli?
Yaani hizi hapa ninazo miwani mbili hizi hapa, hizi sample. Kwa navaaga hii hapa kwa watu maskini, nikienda kwa watu maskini na mimi najifanya maskini ndio navaa hii hapa. Lakini kwa watu matajiri navaa nyingine nzuri.
Sasa hapa wewe mimi niandikie namba, si una simu?
Eh, ninayo.
Ehe, niandikie namba yako ya simu hapa ili kama kuna lolote mimi niwe nakupigia pigia hapa na nini ili mambo mengine yanaenda fresh.
Alafu una movie gani hata niangalie na movie kidogo.
Sasa uangalie movie, andika namba ya simu. Movie uangalie wakati katika namba za simu.
Aweke kwa kuandikia namba.
Unazingua sana. Haya.
Ungenionyesha na password siku nyingine ili nisipate tabu.
Wewe bwana weka namba.
Siku nyingine unaweza.
Wewe.
Haya.
Tunatembea na watu wenye hela, miwani umeshikilia utafikiri mguu wa kuku namna hii. Dogo nazingua.
Hizi miwani hizi ninazo mbili. Hii hapa, hii hapa ndo naimalizia malizia, lakini nyingine nzuri ukiiona.
Basi sawa, mimi nadhani hilo tumelimaliza. Mimi cha msingi nitakucheki kwenye namba yako, mambo mengine tutakao nawasiliana ili nikutane na shangazi, mambo mengine yaende.
Haya, nipigie ili namba yako niione.
Poa, mimi nitakupigia, nitakucheki muda sio mrefu.
Haya, nikupe na namba yangu ya siri.
Wewe una akili, wewe unazingua. Hebu achana na mimi bwana. Poa ndugu yangu. Sana sana mwanangu, sana.
Haya. Poa mdogo wangu sana sana. Haya, nipe na hela. Huyu sijui ana hela kweli, sijui utapeli huyu.
Kweli nikatafuta mawasiliano na shangazi, nikaanza kufanya naye mawasiliano, nikaenda nikaonana naye. Basi nikamwambia bwana, kwa misingi hiyo basi mimi nitakuwa nachangia mahitaji madogo madogo katika swala zima la elimu yake. Kwa hiyo nikawa naendelea kumtumia tumia hela, na yeye alinithibitishia kwamba huyu mtu atakaporudi basi atakuwa ni wa kwako, kwa sababu kila unachokifanya nampa taarifa. Cha ajabu mtu anarudi Siku nakuja naongea naye, yani design kama nijui na hataki kabisa hata kusikia. Sasa mimi hela nilizokuwa nasomea najua alikuwa anatuma shangazi. Kwa hiyo kama kuna mipango mlikuwa nayo kati ya wewe na shangazi, hiyo mtajuana wenyewe. Kidogo pakanipa wakati mgumu. Mpaka sasa hivi sijui, yani sijui huku mbeleni nini kinaendelea, lakini wase wanawake tuishi nao kwa akili. Ni hivyo tu. Kwa sababu yani kinachoniumiza zaidi, na mtu angejua hizi hela zimetokana na nini au nimezitoa wapi, sijui kama angeweza kufanya huo ujinga. Kwa hiyo imefika sehemu tunaishi kama maadui. Umeona? Tunaishi kama maadui kwa sababu binti hataki kusikia lolote kuhusu mimi. Na wakati mimi nafanya hayo yote nilihakikishiwa bwana zile hela anazipokea na amekubali kuwa na wewe. Kwa hiyo
Aisee, basi ni changamoto kubwa. Kwa hapo labda unaweza ukawa na maswali ya kujiuliza kwamba yule ni mjomba wangu kivipi pamoja na umri wangu unavyoona.
Na hicho ndio nilikuwa nataka niulize kwamba ni mjomba wako kwa kivipi yani?
Yule pale. Yaani yule shangazi yake yule, mimi pale yani mimi ni kwangu mimi yani namchukulia kama mshangazi, yule pale demu wangu yani.
Okay. Kwa hiyo kitaalamu ni kibenteni yani.
Hivyo yani.
Yaani kikubwa kuwa naye yule, hata ukinikuta naye pale hatunaga heri. Yaani pale ni shari, ni mabishano, ni magombano. Hivyo sijawahi kukaa naye kuongea naye kitu cha maana hivi. Amna. Kwa hiyo labda kama ni mara kadhaa umekuwa ukinikuta, lakini hali halisi iko hivyo. Wanasemaga wanawake tuishi nao kwa akili. Kwa hiyo mimi wacha niendelee kuvuta subira, kama pengine riziki yangu sawa, lakini nampenda sana. Anyway, mimi ndakucheki ndugu yangu.
Yaani yule pale kama hajawahi kukubali na bado kama anakupiga piga machenga hivi. Wewe yule niachie mimi. Yule pale mimi namuweza. Mimi nitakaa naye chini, nitamuelekeza vipengele vyote mimi nitampatia pale.
Ndio. Kwema.
Oh, kwema, karibu.
Ah, pole bwana, naona kama nimewaharibia nani.
Hamna kawaida.
Hivyo natamani ndo kama mimi ningekuwa nimekaa na Isabela, lakini utani. Ah, samahani shangazi, mimi bwana jambo langu lililoleta ni lile lile tu. Manake kila nikijaribu kumsogeza mwenzangu naona kama bado haelekei. Sasa sijajua mwisho wa hili ni nini. Na ukija kuangalia najua mtu anayemchanganya sana ni kale kachoma mahindi kale. Kale ndo kanamvuruga sana. Na licha hivyo shangazi, najua pengine hata ulishasikia kwamba ilifikia kuna wakati mpaka tunagombana huko kwenye madaraja, watu wanasema nani yani tunafukezana kama watoto wadogo. Sasa naonekana kama namlazimisha. Na ukija kuangalia gharama shangazi ambazo nimetumia ni nyingi.
Usiongee sana mwanangu. Mimi Isabela nitajaribu kukaa naye, nitaongea naye kwa kina, natumaini sasa hivi atanielewa. Kwa hiyo ondoa shaka. Nitamwelekeza kila kitu.
Basi shangazi, mimi ukinisaidia kwa hilo utakuwa umenisaidia sana. Maana naona muda unazidi kwenda na siku zinazidi kwenda, hamna kinachoendelea.
Sawa, usijali, mimi nitaongea naye. Yaani usijali, ondoa shaka kabisa juu ya hilo.
Basi shangazi, mimi niwaache.
Karibu.
Haya, asante sana.
Haya.
Anko.
Anko.
Bwana, usije ukajisikia vibaya kwamba sikukuaga bwana. Unajua kichwa chake kina mambo mengi.
Hamna, usijali anko, karibu.
Haina neno bwana.
Karibu tena bwana.
Ah, poa poa.
Haya.
Kwa hiyo baby.
Baby. Mimi kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Kitu gani tena? Maana ukishaanza kuna kitu nataka uniambie hizo safari.
Hamna. Mimi nilikuwa nataka nikwambie kwamba hizi siku mbili hizi zijazo mimi naweza nikaondoka. Tunajua tena mambo ya kazi.
Nishasema.
Mimi naweza nikaondoka.
Wewe nawe. Basi sawa. Japo nitakumisi.
Nitakumisi pia bi mkubwa wangu.
Kweli? Okay.
Basi poa, mimi naomba nikuache.
Ungependa nikupikie nini?
Mimi leo mimi natamani kula tambi.
Tambi. Basi sawa. Ngoja niandae nikupikie msosi chap.
Aya basi poa, usichelewe.
Bad boy, mimi mpenda mishangazi na kulelewa. Sijui lini nitatafuta kwa jasho.
Wa Isabela, mimi nakuita unanitumbulia mimacho. Unanimudu siku hizi, si ndio?
Hivi wewe, kwa nini bia akikuita hutaki kwenda? Nakuuliza kwa nini akikuita mkutane hutaki? Unaniminyia mimi midomo, si ndio? Hivi wewe, unahisi zile pesa ulizokuwa unatumia kipindi uko chuo mimi nilikuwa natoa wapi? Na hali yangu hii unayoniona nayo mimi, zile pesa ulizokuwa unatumia kipindi uko chuo mimi nilitoa wapi? Umeng'ang'ana na muuza mahindi anakupa nini yule? Unapenda kunitia aibu wewe mtoto.
Ni love behind madness, mapenzi ndani ya kichaa, ninaishi bila furaha ndani ya ndoa isiyo yangu. Nililia bila kusikika, nikimwita